Roho chuma ulete. Nataka nisome kwa haraka haraka na wewe fuatana nami. Ukifika nyumbani sema, Bwana Yesu, kupitia somo hili familia yangu iende inuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Roho chuma ulete. Hii ni roho ya wizi ambayo hutumiwa na wachawi kuiba haki za watu na kumfanya mtu kuwa maskini na kumdumaza kiuchumi. Yaani kila unachostahili kukipata asilimia kubwa kinaibiwa. Unastahili kupata vingi, lakini unapata vichache. Hii roho ikikaa ndani, hii roho ikikaa ndani ya biashara yako, utafanya biashara muda mrefu, wateja wataingia na bidhaa zitaisha, lakini wewe faida hutaiona. Hii roho ina asili ya umaskini na kunyauka. Yaani kila unachofanya na kila unachopata kinaharibika. Unakuwa ni mtu wa kutafuta, lakini hakuna unachopata. Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa hadi kule nyuma.
Amina.
Kitabu cha Isaya 52:3.
Amina.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Hii roho inakunyima uwezo wa kumiliki vya kwako.
Amina.
Kila siku unachoshika kinaibiwa, unachokusanya kinatawanywa.
Amina.
Ukikaribia kufanikiwa tu ndipo matatizo yanaibuka na kuvuruga baraka zako.
Amina.
Hii roho ina asili ya mauti ya kiuchumi.
Amina.
Ukipewa roho hiyo, kila pesa unaoshika itapita, haitakaa.
Amina.
Kila biashara unaoshika itaharibika. Kila mradi unaoanzisha hautakuwa, utaishia njiani.
Amina. Amina.
Kuna watu wanafanya kazi, wameajiriwa, lakini maisha yao ni kama mtu asiye na kazi.
Amina.
Hii roho inafungua mateso na kuhangaika, mwisho wake unakuwa maskini.
Amina.
Piga na vigele vingi, sema amina.
Amina. Amina.
Sema tena amina kubwa.
Amina.
Roho ya chuma ulete.
Amina.
Hii ni roho ya wizi. Mgeukie jirani yako mwambie umeibiwa vingapi?
Umeibiwa vingapi?
Mwambie umeibiwa vingapi?
Umeibiwa vingapi?
Sema tena amina.
Amina.
Hii roho ya chuma ulete ni roho ya wizi.
Amina.
Ni roho ambayo haikuruhusu wewe kumiliki vya kwako.
Amina.
Ni roho ambayo kila unachojaribu kupanga kinavurugikiwa pale.
Ndio. Amina.
Sema tena amina. Wewe ni mpangaji mzuri sana wa maendeleo.
Amina. Ndio.
Oh, mwaka huu nataka nifanye 1 2 3.
Ndio.
Linaingia hili lori baya linakuvuruga pale pale.
Amina.
Watu wengi wana akili za biashara.
Ndio.
Anabuni biashara kwamba mtaa huu hauna biashara fulani, nataka niweke biashara fulani hapa, na kweli anaianzisha ile biashara, lakini kabla haijamzalia matunda anaibiwa ile biashara, anaishia kufilisika.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nimtafuta aliyekuibia hapa, akamatwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hujanielewa ndio maana hujashangilia. Nimekuja kumkamata hapa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Yeyote aliyekamata maisha yako ni saa enda jitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ni saa enda kutapika kwa jina la Yesu. Yule aliyekamata mikono yako ameweka chuma ulete, sasa hivi aenda kutapika kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, sema tapika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Piga na vigele vingi tena. Mimi sitaki kujua umefanya biashara ngapi zimeharibika ngapi. Ninachojua leo ukitoka hapa, ile haki yako ya baraka ikurejee kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mimi sitaki kujua umekopa mikopo mara ngapi na ile mikopo imeharibika. Ninachojua aliyemeza mikopo yako leo ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wamefunga mikono ya wamama. Mama anauza mandazi na yauziki, anauza mkaa na hauziki, ana genge na genge aliendi. Leo namtafuta aliyekukamata, sasa hivi anapigika kwa jina la Yesu. Unisikilize kwa makini.
Ndio.
Adui akikukamata na kuwekea roho ya chuma ulete.
Ndio.
Moja ya baraka za Mungu, Mungu alisema namna hii. Sema amina.
Amina.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja kizuri. Wakati Mungu anaumba hii dunia, kitabu cha Mwanzo 1:26, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nini na nini na vitu vyote.
Ndio. Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukienda mbele Mwanzo 1 mstari wa 28, maandiko yanasema Bwana Mungu akambarikia.
Ndio.
Mwanzo 1:28. Bwana Mungu akambarikia akasema, zaeni mkaongezeke.
Amina.
Hapa kwenye kuongezeka ndio ilipo asili ya umaskini na chuma ulete anakaa hapo.
Amina.
Wanakuacha unaanzisha biashara lakini ile biashara haiongezeki.
Amina.
Zaeni mkaongezeke.
Amina.
Maana ya kuongezeka ni nini? Unapofungua duka moja leo, lile duka likuzalie faida, kesho uongezeke upate duka la pili.
Amina.
Lakini chuma ulete anakaa hapa kwenye kuongezeka.
Amina.
Kuna watu miaka nenda rudi, umri unaenda, lakini bado yuko kwenye nyumba za kupanga.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Na kila siku wanaamkaga, baba watoto tujenge. Kweli bwana, mwaka huu tuanze kumekemeke hela tujenge. Mke anaibuka, mimi nitakuwa kijumba kushika zile hela za kujenga. Ukipata huo unanipa. Haya, wanakusanya na kusanya, miezi miwili ikifika linaibuka tatizo ndei. Wanatibia tatizo, zile hela zote zinaisha.
Amina.
Mnaanza kuwekeza hela kwa ajili ya ujenzi, inapokaribia kufika hela kutosha kununua kiwanja, tatizo linatokea,
Amina.
shida inatokea, majanga yanaibuka.
Amina. Amina.
Unaanza kujiuliza, nani anayeleta haya majanga? Kumbe kuna roho ya chuma ulete ambayo haitaki umiliki vya kwako, na hii roho inakaa kwenye mikono ya watu.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo mikono iliyowekewa majoka ya chuma ulete sasa hivi atoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ashukuria Mungu aliyekuleta hapa.
Amina.
Nimekuja nikamate ile roho na kuichapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja nikubadilishie jina. Sema amina.
Amina.
Umeitwa hauna kitu, imetosha.
Amina.
Umeitwa maskini, imetosha.
Ndio.
Umeitwa ombaomba, imetosha.
Ndio.
Umepanga, imetosha.
Ndio.
Mungu akupe neema, nenda kafanya vya kwako.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nyuma ya roho ya chuma ulete kuna roho ya magonjwa.
Amina.
Ukishawekewa roho ya magonjwa, kila siku hela unayotafuta ukiipata unakuja kutibia yale magonjwa, unaishia kubaki mikono mitupu.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kabla ya kuanza kutafuta kwamba mimi nimelogwa, jiulize una maroho gani nyuma yake.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Binadamu ameumbiwa lawama.
Ndio.
Unaponyoshea watu kidole kimoja kwamba nimelogwa, angalia hivi vinne vinakuangalia wewe, vinakusuta.
Ndio. Amina.
Sio kwamba una maroho ya chuma ulete wewe.
Amina.
Unapomsema jirani, jirani yangu ndio mchawi, hivi vingine vinakuangalia.
Ndio.
Ndani ya familia yako kukoje?
Amina.
Wazee wako walijenga?
Amina.
Unashangaa familia mna maeneo makubwa, mna ekari 1000 2000, lakini wazee wanaweka maroho chuma ulete, wanalima eka moja.
Ndio. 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 Amina.
Mengine anakaa mapoli.
Amina.
Sio chuma ulete hiyo.
Chuma ulete hiyo.
Sio chuma ulete hiyo.
Chuma ulete hiyo.
Sio chuma ulete hiyo.
Ni chuma ulete hiyo.
Una watoto ambao hawataki kazi, yaani wakiamka kazi zao ni kukaa tu.
Ndio.
Kama ni mabinti kazi zao kukaa kwenye kioo na kujiangalia na kujilemba, kujipaka vile vya umu.
Amina.
Nani amekwambia urembo utakuletea unga wa kula?
Amina.
Leo nimekuja nitoe maroho ya chuma ulete kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwanamama akiwekea maroho ya chuma ulete haoni umuhimu wa kufanya kazi, anapewa roho ya utegemezi, amtegemee mume akatafute ili aje ale yeye.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ondoka hapo na Mungu atakubariki.
Amina.
Funguka ufahamu, utajiri upo kwenye kufanya kazi.
Amina.
Funguka ufahamu, utajiri upo.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Achana ile kauli kwamba vyuma vimekaza, vyuma havijakaza. Fanya kazi, hela ipo.
Amina. Amina.
Leo ni kutoa ile laana ya umaskini, alafu ukaenda kufanya kazi ukapate kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Leo ni kutoa laana ya chuma ulete, ukienda ukabarikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Leo ni kuvua maroho chuma ulete, biashara yako ikue ikuzalie biashara ya pili.
Ndio. Amina.
Na ninapoongea na mwana mama mmoja anaenda kumiliki biashara nyingine kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Ninapoongea na muona binti anapata kazi nzuri kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninapoongea na muona aliyekataliwa na kubalika sasa hivi.
Amina.
Aliyeonekana choka mbaya anathaminiwa sasa hivi.
Ndio. Amina.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Pokea baraka kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Pokea mafanikio kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Miongoni mtaani wanaoenda kuwa na baraka kubwa, ukawe wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Miongoni mwa mama wanaenda kuwa na biashara, Mungu akufanikishe wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ile hali ya Mfukoni unatembea na buku.
Ndio.
Mwisho leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatembea kama una minyondo, ukitembea unaogopa kukanyaga nyanya za watu, naenda enda hivi. Yaani kama vile umefukuzwa sijui.
Ndio.
Unaogopa kwamba ukitonoa miguu utakanyaga nyanya za watu.
Amina.
Yale maroho yaishie hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Unajua ukimpata Yesu umepata baraka. Sema amina.
Amina.
Aliye na Yesu ana baraka. Mungu hakai mahali penye maskini. Leo naachilia neema, pokea Roho Mtakatifu ukatajirike.
Amina.
Achana na ile zana kwamba Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Mkishapewa tafuteni. Manake toka ndani nenda katafute kazi ufanikiwe.
Amina.
Yupo mtu akitoka hapa historia yake inabadilika kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Hebu futa namna hii, sema kuanzia leo maroho ya chuma ulete, maroho ya laana, maroho ya kukataliwa, sema toka mbele yangu, sema toka mbele yangu, sema toka mbele yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo maroho ya chuma ulete, maroho ya laana, maroho ya kukataliwa, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, Kwa jina la Yesu.
Alafu na mikono yako juu, piga makofi ya juu kabisa.
Amina.
Roho ya chuma ulete.
Ndio.
Hii ni roho ya wizi.
Ndio.
Ni roho ya nini?
Ya wizi.
Ni roho ya wizi.
Amina.
Una kabiashara miaka 4 mpaka kameota na utando wa buibui mle ndani. Yaani unakaduka kwa wiki unapokea mteja mara moja.
Amina.
Hilo duka ama genge la wahuni? Eh? Duka au genge la wahuni?
Amina.
Yaani mteja anakuja mara moja kwa wiki, naye akija, una sabuni zimeisha, haya asante. Yesu akutoe hapo kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nikianza kuuliza hapa, ni nani wiki hii kuanzia imeisha, ni kuanzia Jumapili mpaka leo amekamata milioni ya kwake hapa, itakuwa ni vichekesho.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Haya, wiki hii ndogo, kuanzia mwezi huu umeanza mwezi wa 7, wangapi wamekamata milioni ya kwao hapa?
Amina.
Roho ya chuma ulete imewakamata.
Amina.
Lakini ukiwakuta asubuhi wameoga vizuri, wamejipamba vizuri, wanatembea wanaenda kazini, alafu hata milioni hujakamata.
Amina.
Sasa mtajenga na nini? Mtajenga na nini?
Amina.
Ndio maana roho ya tamaa imewaingia. Ukiona mwenzako anakula kuku unasema nani anajidai kwamba anazo.
Amina.
Sio kwamba anajidai, tafuta na wewe hela, hela ni maisha yake.
Amina.
Mwingine akimwona mwenzake amesuka nywele leo, baada ya wiki amezifumua amesuka nyingine, huyu anachezea hela, huyu anachezea hela, anachezea.
Ndio. Amina. Amina.
Na wewe nenda kachezee kama unaweza.
Amina.
Kachezee na wewe hela kama unaweza.
Amina.
Lakini Mungu akikubariki, sema amina.
Amina.
Kumbuka muda mwingine adui yako anapigwa kwa mafanikio yako.
Amina.
Moja kati ya fimbo, mpige adui kwa mafanikio.
Amina.
Anapokusema vibaya, wewe unampiga kwa mafanikio.
Ndio. Amina.
Anaposema tutaona mwaka huu, anashangaa umenunua gari jipya afu ndo unatembea.
Ndio. Amina.
Sasa wewe na adui yako maisha mnafanana.
Amina.
Utamshauri kipi amie kwako?
Amina.
Eh?
Amina.
Akikuangalia kila siku unavaa dela lile la njano, mpaka amekukalili la njano.
Amina. Amina.
Ukitokea kwa sasa majaneti yule.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mafanikio huleta baraka.
Amina.
Mafanikio huleta heshima.
Amina.
Mafanikio humfanya mtu asawi.
Amina.
Pesa huleta heshima. Unaweza ukaamkiwa kijana mdogo ukaamkiwa shikamoo, na wazee wakakuamkia shikamoo.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nikupe baraka hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kazi mojawapo ya Mungu ni kubadilisha maisha ya watu.
Amina.
Waliokuwa wamekataliwa waende wakubalike, waliodharauliwa waende waheshimike, waliotupwa waende wakusanywe.
Amina. Amina. Amina.
Hizo ndio baraka za Mungu. Sema amina.
Amina.
Kuna wamama ndani ya familia hawana heshima, wamepoteza heshima kwenye jamii.
Amina. Amina.
Anaambia huyu atatuambia nini?
Ndio.
Ataniambia nini huyu?
Amina.
Na wewe kweli sina cha kukwambia. Asante tu, sina cha kukwambia.
Amina.
Roho ya unyonge leo mwisho hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja nifukuze roho ya unyonge kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ukisoma kitabu cha Isaya 60, Isaya alikuwa ni mtu aliyeteseka.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Isaya alikuwa amekata tamaa.
Ndio.
Kasome kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza.
Amina.
Mungu anamfuata Isaya anamwambia, inuka, inuka Isaya uangaze.
Amina.
Hapo ulipokaa hapa kufai.
Ndio.
Ondoka uangaze.
Amina.
Ondoka hapo chini kwenye mateso.
Amina.
Na mimi nakutangazia ondoka kwenye umaskini leo leo.
Amina.
Ondoka kwenye maroho machafu leo leo.
Amina.
Maroho ya ulevi ndani ya familia yako achia kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Piga na vigele vingi tena sana. Roho chuma ulete.
Ndio.
Hii ni roho ya wizi.
Amina.
Imeiba haki za watu wengi sana.
Amina.
Hii ni roho ya wizi.
Amina.
Hii ni roho ya wizi.
Amina.
Roho hii imekamata baraka za watu wengi sana.
Amina.
Roho ya nini?
Ya wizi.
Ya wizi. Roho ya wizi.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Biashara za watu wengi zimepewa roho ya chuma ulete.
Ndio.
Ulistahili kupewa kupata wateja 20.
Ndio.
Roho ya chuma ulete na kutenga, wanakuja watatu.
Amina.
Hii roho chuma ulete ina asili ya roho ya makombo nyuma yake.
Amina.
Ina asili ya roho nini? Ya makombo nyuma yake. Unachokipata kifanana na hadhi yako.
Amina.
Watu wengi wamefungwa kwenye haya maroho ya chuma ulete.
Amina.
Wateja wanakuja wanauliza bei, wanaondoka.
Amina.
Umri unaenda lakini maisha yake hayaendi, yamesimama.
Amina.
Amesoma vizuri, aliosoma nao amepata kazi, hajapata kazi.
Amina.
Alioolewa nao pamoja, yani wale walioolewa mwaka mmoja wamejenga, yeye bado yuko kwenye nyumba za kupanga.
Amina.
Kazi ni kufukuzana, toka uende kwenu, naenda. Akienda kesho amerudi tena, dia. Toka uende, naenda, amerudi tena kesho.
Amina.
Leo yanatoka ya maroho kwa jina la Yesu.
Amina.
Yatoke asitoke?
Yatoke.
Na ninapohubiri hapa naona Mungu amefungua anga hapa. Sema amina.
Amina.
Nimeanza kuona magamba yanatoka kwenye maisha ya watu.
Amina, amina, amina.
Nimeanza kuona magamba yanatoka kwenye maisha ya watu.
Amina.
Nizumu nisizumu? Haujapokea wewe.
Zoom baba.
Ungepokea ningeanzisha tumbili hapa hapa.
Zoom.
Subiri, mguse jirani mwambie anakuja, anakuja, anakuja.
Anakuja, anakuja.
Leo nina furaha, sema amina.
Amina.
Kwa sababu maisha watu wanaenda kubarikiwa.
Amina.
Nisikilize.
Ndio.
Umaskini ni pepo.
Amina.
Umaskini ni nini?
Ni pepo.
Ngoja niongee neno moja ambalo litakusaidia.
Amina.
Kuna mtu baada ya kugusa umaskini roho imelipuka. Ngoja niongee jambo moja litakusaidia.
Amina.
Umaskini ni pepo.
Amina.
Na roho ya umaskini na laana nyuma yake.
Amina.
Nyuma ya roho ya umaskini kuna roho ya utumwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nyuma ya roho ya umaskini kuna roho ya nini?
Utumwa.
Mtu akikuona wewe ni maskini na yeye anazo, utalazimika kumnyenyekea yule mwenye nacho ili akupe uendeshe maisha yako.
Amina.
Hata kama anakosea, hauwezi enda kumwambia unakosea, kwa sababu unajua nikimkosoa ataninyima msaada.
Amina.
Watu wamepoteza heshima zao kwenye jamii kwa sababu ya umaskini.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Watu wamepoteza heshima. Sasa hivi mbaba mtu mzima haheshimiki kisa ana hela. Wanaenda kukaheshimu kabinti kadogo. Afa shikamoo, shikamoo ya nini?
Amina.
Mtu mzima apewe heshima yake.
Amina.
Kataa sana roho ya umaskini.
Amina.
Ipige ndani ya familia.
Amina.
Wa mama unapoona familia yako haifanikiwi, muulize Mungu kuna nini ndani ya familia yako.
Amina.
Muulize Mungu kuna nini ndani ya familia.
Amina.
Sasa hivi wamama wamepoteza nafasi yao ya maombi. Maandiko yanasema nipate wapi wanawake ambao ni jeshi kubwa wanaoweza kuomboleza. Mwanamama ana uwezo akapiga magoti juu ya mume wake mlevi na hapo hapo akaacha ulevi akamfuata Mungu.
Amina.
Mama ana nguvu ya kupiga magoti akamwomba Mungu mtoto wake aliyepata sifuri, sifuri kaondoka, mtoto akaanza kufaulu. Mama ana uwezo wa kuomba binti yake aliyeingia kwenye uchangudoa akaacha akaanza kumtafuta Mungu. Lakini sasa hivi wamama mmepoteza nafasi yenu ulimwengu wa roho. Sasa hivi majungu mpaka ndani ya kanisa, mnaacha kuomba Mungu juu ya familia zenu, mmekazana majungu, mnaharibu familia zenu wenyewe.
Amina.
Badala ile kauli kwamba mama ni jeshi kubwa imegeuka kuwa mama ni jeshi la umbea.
Amina.
Mimi utanichukia lakini nitahubiri ukweli.
Amina.
Ukiona mwanaume amefeli, nyuma kuna mwanamke mpumbavu aliyemfelisha.
Imekaa sawa.
Sio tu si mpumbavu.
Usije kusema nimewatukana, sio tusi.
Amina.
Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe. Amina.
Sio mimi, usije ukanipiga mawe, maana kuna wengine wameanza kuangalia wanafanya fanya vya hamna jiwe hapa la dharura. Sio mimi.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa hivi wamama wamekuwa na midomo ya lawama badala ya kumwomba Mungu.
Amina.
Mume akienda kazini akirudi hajapata kitu, anaanza kumlaumu, hey, na wewe kila siku wewe ni mvivu, usikute uko na michepuko, tajua tu, najua ulikozipeleka. Wewe una ushahidi?
Amina.
Una ushahidi?
Amina.
Piga magoti muombee, mume wangu leo umekosa, Mungu akubariki kesho upate.
Ndio. Amina.
Mungu akubariki kesho nini?
Upate.
Upate. Sio kuanza lawama. Nisikilize kwa makini sana mwanamke. Mwanamke unayenifuatilia, sema amina. Sema amina upate kubarikiwa. Kuna connection kubwa sana kati ya sauti ya mwanamke na mbingu. Kuna connection kubwa sana kati ya maombi ya mwanamama na mbingu.
Amina.
Kuna ukaribu mkubwa sana kati ya sauti ya mwanamke na mbingu.
Amina.
Kuna ukaribu mkubwa sana kati ya machozi ya mwanamke na Mungu kumjibu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Dunia hii ilipoumbwa vitu vyote vilikamilika kasoro ya kuumbwa mwanamke.
Amina.
Vyote viliumbwa ila mwanamke alitengenezwa.
Amina.
Ali nini?
Alitengenezwa.
Mungu alipoumba vitu vyote dunia nzima, milima, misitu, maji akatenga, akaumba mchana na usiku, akaumba matunda na mboga mboga, akamuumba mpaka mwanaume.
Ndio.
Maandiko yanasema Bwana Mungu alipoangalia akasema, hapana, si vema mtu huyu awe peke yake.
Amina.
Nimekisahau kitu kimoja, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amina. Naye.
Sema tena amina.
Amina.
Ndipo Mungu akamlaza Adamu usingizi, akamtengeneza mwanamke.
Amina.
Manake kwenye uumbaji mwanamke ni last born. Mnajua watoto wa mwisho wanavodeka.
Amina.
Hata kama unapika ndani kakile lazima utoke. Nini wewe Janeti unasemaje? Kakile nini Margaret?
Amina.
Katoto mwisho kanadeka. Na hata hivyo mwanamke akiomba lazima Mungu ajibu maombi.
Amina.
Mwanamke akiomba lazima Mungu ajibu nini?
Maombi.
Tatizo mmekuwa wavivu wa kuomba. Amkeni, ombeni juu ya familia yenu, Mungu ataziponya.
Amina.
Ukianza kulalamika badala ya kuomba, unapoteza nafasi yako kwa Mungu.
Amina.
Dawa ni wewe kupiga magoti na kumwambia Mungu, naomba nifanyie njia hapa, na Mungu anakufanyia njia.
Amina. Amina.
Ukiona biashara haiendi, mwambie Mungu, naomba niletee wateja, nimechoka kukaa peke yangu hapa.
Ndio. Amina. Amina.
Ukiona mume anasumbua, mwambie Mungu, ulisema utanifanyia msaidizi wa kufanana na mimi, naomba mtengeneze mume wangu awe bora, awe baba bora wa familia.
Ndio. Amina.
Dawa sio kubeba vilago na kukimbia, hapana.
Amina.
Ukikimbia unamwachia nani?
Amina.
Waswahili wanasema ukisusa wewe, sisi tuna nini? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninahitaji neema na baraka.
Bwana Yesu, nahitaji neema na baraka.
Nahitaji neema na baraka zako.
Nahitaji neema na baraka zako.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
E Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Shika somo lako na Mungu akubariki.
Amina.
Chuma ulete kwenye mikono. Chuma ulete kwenye nini? Kwenye mikono. Mikono ya watu wengi haina uwezo wa kutunza fedha, imewekewa maroho ya chuma ulete. Ndio maana kila anachoshika kinamezwa.
Amina.
Akishika pesa zinamezwa, akianzisha biashara inakufa, akikopa mikopo inafilisika.
Amina. Amina.
Alistahili kuwa juu, lakini sasa hivi ni maskini.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa na Mungu akubariki.
Amina.
Nimegeuza kipeperushi changu nyuma, naendelea. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3. Mama, shusha mikono, umenyosha sana isije ikavunjika.
Amina.
Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga wapi?
Mkononi.
Hivi kuna biashara inafanyika bila kutumia mikono?
Hapana.
Unapokea hela kupitia nini?
Mikono.
Sasa kama mikono yako ina nyoka, huyo nyoka anafanya nini? Si anameza zile pesa?
Amina.
Nimekuja nimkamate hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Akamatwe asikamatwe?
Akamatwe.
Chuma ulete ukaa kwenye mikono ya watu, Ili kula na kumeza baraka ambazo zingekufikia.
Amina.
Badala yake wewe unafilisika, mwingine anafanikiwa kupitia mikono yako.
Amina.
Kumbuka, chuma ulete ana mbinu nyingi. Inawezekana ni njia ya ulevi inayokufanya kuwa maskini.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ni matumizi mabaya ya fedha yanayokufanya usifanikiwe, lakini yote ni chuma ulete.
Amina.
Nini kinakufanya usifanikiwe? Mtikisa jirani yako, mwambie nini kinakufanya usifanikiwe.
Nini kinakufanya usifanikiwe?
Usije ukafurahia yale maisha ambayo unaishi.
Ndio.
Yachunguze. Haya maisha ninayoishi ni mpango wa Mungu kweli?
Amina.
Au ni mpango wa jirani yangu?
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nimtafuta aliyemeza baraka zako.
Amina.
Akutapike kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wanaishi maisha ambayo, nisikilize.
Ndio.
Ndani ya familia wote maisha yao ni ya hali ya chini. Alafu ghafla anainuka mmoja, ni mjomba ama ni shangazi ama ni mama mdogo na mama mkubwa, yeyote anainuka anakuwa tajiri ndani ya familia.
Amina.
Mnaanza kumtetemekea. O shangazi, o shangazi, o shangazi, o shangazi.
Amina.
Mkitaka misaada mnamuomba yeye.
Amina.
Mnamuomba yeye. Lakini kumbe mafanikio yake ni nyota zenu, ameiba nyota ndani ya familia, ndo anafanikiwa yeye.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yule aliyenyang'anya mafanikio yake, yani wewe unafilisika, anafanikiwa yeye. Sasa hivi naamuru akawe maskini wa mwisho kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu wengi sana wamenyang'anywa baraka zao.
Ndio.
Anafanikiwa mwingine, yeye afanikiwi.
Amina.
Na hii michezo ipo ndani ya familia nyingi sana.
Amina.
Leo wanakutapika kwa jina la Yesu.
Amina.
Wanakutapika kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu, piga na makofi mengi tena.
Amina, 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 amina.
Lipo jambo linatokea hapa.